Chupa ya maji sasa hivi. Bondia yako mara mwisho kucheza lini? Maana sasa hivi sijui. Yule mwingine huyu Mpakaina, sasa Mpakaina na Dozie.
Na Mafia Promotion Boxing Tanzania.
Mpige, ukimshinda nakupa milioni 20 na dadangu. Ukimdondosha nakupa dadangu na milioni 20. Napata pale kwa au ni dadangu kajiolewa bado mbichi.
And the new champion of PSD bout of a super middleweight.
Kama kawaida.
Safi, tunakutana tena.
Kama kawaida bwana.
Eh bana, huyu hajakumbatia leo eh?
Kabisa. Mimi kwa nilikuwa nafurahi maka mfanya kakangu Mwijaku. Kwa mbali mbali.
Kwa mbali?
Kama Mwijaku.
Yaani anakuja hivi alafu anakataa.
Anakuja
Twa.
Ndio.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwako? Hasa kwa bondia huyu Mmalawi.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniheshimisha, na niliongea jana kwamba nakuja kuonyesha ukubwa. Ndio maana umeona nimepunguza body, waga ni mzito sana. Na ndio maana hata manuva na kwa muda mwingine sina. Umeona, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu safari hii nimejitesa vizuri, na pia nimepata kampani kubwa sana kutoka na mabondia wangu, mabondia wenzangu wa Morogoro.
Wakiwemo kina Juma Misumari, wakina Ayubu, wengi wamenipa sana sparring, na pia namshukuru sana meneja yangu Ibrahim Nyange kwa support kubwa ambayo ananipa, umeona bwana, na pia namshukuru ambaye amenivalisha leo, nimependeza kama hivi, nimeona kwa jimu, yani nimekuja nimependeza na nimefanya vizuri. Kwa nashukuru wote walionisupport. Yes.
Hatujamuona Twaha muda mrefu akiwa anapigania mkanda, lakini leo hii tumemuona akiwa na mkanda wa PST, ameshinda. Ni mkanda ambao moja ya mikanda ambayo iko kwenye himaya yako na leo umeuongeza tena. Tuambie sasa mipango ya Twaha Rubaa Kassim Kiduku kurudi kwenye mikanda ya kimataifa ikoje?
Ni jambo la muda, wakati wa Mungu ni wakati sahihi siku zote. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu, hata kama promoter akitokea atanipa mkanda mkubwa zaidi, nitashukuru. Nitashukuru sana, na pia nawashukuru pia watu wa Mafia ambao wamenipa fight. Mungu awabariki. Mimi wake nikipata mimi, familia yangu pia nayo imepata. Kwa hiyo nawashukuru pia kwa kunisupport.
Leo atapata hela kwa sababu kuna siku uliwaambia hii hela ulioitolea ile walikuwa waipati.
Kuna hii hela hiyo ndio kupata hela hii ya moto sana.
Hii sio ya moto sana.
Hela kipindi kile ilikuwa ya moto sana. Ila one day kuna upepo kidogo unaotafuta, muda si mrefu nitatangaza vita.
Eh bana, unatuambia one day kuna kitu tu una kisearch kiwe sawa.
Unajua yani, unajua baada ya kuruzi zaidi ya nilivyoruzi na Semale William nilishiki sana mpaka kuja ukaa sawa.
Tutegemee
Umeona mechi, hata kila mechi ninocheza bado ile naona vitu sipati vizuri. Kwa hiyo naona gari inaanza kuwa barabarani. Kwa hiyo tuseme inshallah nikitangaza vita hiyo nimetangaza vita kweli.
Tutegemee Twaha Rubaa Kassim Kiduku, mwamba wa Morogoro, urudi kwa Asemale wale.
Kabisa. Nakwambiaje, wewe tulia, hii kazi naimaliza mwenyewe shosho. Wewe tulia tu. Kwa sasa hivi navuta nguvu. Yaani tunaimaliza.
Twaha, wewe unasema unavuta nguvu, wewe unasema unavuta upepo, urudi kwa Asemale. Ndugu yako mzalamu mwenzio anasema yeye anavuta upepo arudi kwako.
Yule mimi tushamalizana, mtu amempiga mara tatu ya nini? Na tulishakubaliana pale pale katika ile mechi ya Mtwalo. Akaniambia mwanangu, ukinipiga hii sikutaki tena, na kamba sio unitaki, hatutakani. Kama kupiga nishakupiga sana, sina shida na wewe. Kwa hiyo mimi na wewe tushamalizana.
Ila roho ilitaka kutoka siku ile. Roho ilitaka kutoka siku ile.
Mzee mwenzangu kivumbi.
Asante sana.
Na kuna kijana wako bwana Kibwana Shomari leo naye anakiwasha kule.
Yeah. Mimi bwana namtakia kila la heri kwa kweli. Yaani wewe acha mwenyewe muda wote panawaza tu vipi mzee mwenzangu kashaligudua huko.
Wewe Morogoro imesimama. Kwake yeye sasa bado kazi kwake yeye.
Morogoro. Kivumbi sijui yaani ndio hapa nipige simu jamani vipi huko? Ya mbwa ile ya mbwa.
Asante sana.
Asante sana.